Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Kristo, Mungu ni mwema kila wakati. Naomba tumshukuru Mungu ndugu zangu kwa makofi na vigelegele kwa Dominika hii ya leo ambayo ni zawadi ambayo Mungu anatupa kila siku katika safari yetu ya maisha. Leo kuna mengi sana tunayoweza kuyatafakari, mengi sana ambayo yanaweza kugusa maisha yetu, kwa sababu tunatafakari fahari yetu sisi kama Wakristo, yaani tunatafakari juu ya msalaba. Ni kwa namna ya pekee Dominika hii inaangukia tarehe 14 mwezi wa 9, ambayo ni sikukuu maalum ya kutukuka kwa msalaba. Nitaeleza kwa nini ni sikukuu maalum ya kutukuka kwa msalaba, ili tuweze kuelewa sikukuu hii kama tulivyosikia masomo yetu. Somo letu la kwanza limetoka katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 aya ya 4 mpaka ya 9. Na somo la pili waraka Mtume Paulo kwa Wafilipi ile sura ya 2 aya ya 6 hadi ya 11, na Injili ni ya Yohane ile sura ya 3 aya ya 13 hadi ya 17. Kuna mengi sana hapa ya kutafakari, lakini naomba baada ya Dominika hii, baada ya sikukuu hii, wewe kama Mkristo ukiulizwa kwa nini umefanya sikukuu hii au umesherehekea juu ya msalaba, uwe na majibu. Naomba niwaambie hivi, tuangalie huu msalaba kabla ya Yesu Kristo ili tuweze kuelewa vizuri. Kiukweli, msalaba kabla ya Yesu Kristo ilikuwa ni alama ya kifo, alama ya mateso, aibu, maumivu, fedhea na manyanyaso ya hali ya juu kabla ya Yesu Kristo. Persians katika hiyo sehemu ambayo ilikuwa na dola nyingi kabla karne ya sita au karne ya sita kabla ya Yesu Kristo, katika dola moja iliyokuwa inaitwa Achaemenid, hiyo dola inaonyesha wazi, naomba niwaambie, inaonyesha wazi kuwa wahalifu walikuwa wanafungwa na kupigiliwa katika mti wa msalaba. Nataka niwaambie kuwa yaani kabla ya Yesu Kristo mwenyewe, karne ya sita kabla ya Yesu, msalaba ulikuwa unatumika. Wahalifu walikuwa wanatundikwa juu ya msalaba. Kwa hiyo adhabu hii ilikuwa inajulikana. Wagiriki walitambua hii adhabu ya msalaba, lakini wao hawakuitumia, walitumia adhabu nyingine, kwa sababu hii adhabu ya msalaba ilikuwa ni adhabu inayotisha sana. Wamisri pia katika Afrika hii walitambua maumivu, mateso ya msalaba, na wao pia walichukua hii alama ya msalaba. Na ilikuwaje? Ilikuwa yule mtu au jangili asiyefaa katika jamii alikuwa anawekewa alama ya msalaba, alikuwa anapigwa picha ya au chapa ya msalaba usoni. Kwa hiyo ukimwona unajua kabisa huyu ni jambazi, ukimwona unajua kabisa huyu ni katili, ni mtu asiyefaa. Nadhani mnaendelea kuelewa. Warumi sasa, ambapo ndio Yesu Kristo alipozaliwa, wao na wao walichukua hii dhana ya msalaba na akaiweka katika maisha yao. Ilikuwa ni adhabu mbaya kuliko adhabu yoyote ile duniani. Nitaeleza kwa sababu gani. Na wahalifu sasa walitundikwa hadharani kwa mti. Inawezekana ulikuwa unasema mti mmoja ulionyooka hivi, au wakati mwingine miti miwili iliyopishana, yani unakuja juu hapa, mti wa msalaba ulikuwa unakaa kama juu hivi, au wakati mwingine unakaa kwa chini kidogo hivi. Warumi walikuwa wanatumia hiyo alama, aidha msalaba ungekaa juu hivi au ungekaa hapa katikati hivi, kama tunavyoona msalaba wa Yesu Kristo wenyewe. Hivyo naomba itambulikene kwamba haikuwa au Yesu hakuwa wa kwanza, ukiangalia mazingira hayo, kutundikwa juu ya msalaba. Yesu hakuwa wa kwanza kutundikwa juu ya msalaba.
Ndio maana Pilato aliwauliza, tuna desturi hapa ya kumfungulia mmoja, mnataka tumfungulie nani? Ina maana wale ambao walikuwa hawajafunguliwa walikuwa wanatundikwa juu ya msalaba. Naomba niwaambie, ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa ndugu, jamaa na marafiki kuwa na alama au kutundikwa juu ya msalaba. Tunataka tunaelewa hapo. Mbaya zaidi, wale walioonyesha umoja na yule aliyetundikwa juu ya msalaba, na wao pia waliunganishwa na mtuhumiwa. Ndio maana wengi walikimbia, wengi waliogopa na wao kuhusianishwa na yule aliyetundikwa msalabani. Maiti iliyotundikwa msalabani ilikuwa inatakiwa isiguse ardhi. Ndege au vultures walikuja kula. Wengi tunaokumbuka ile movie ya The Passion, tunaona kuna ndege fulani anakuja na donoa jicho la mwizi mmoja. Wale ndege walikuwa wanakuja kula ile mizoga pale. Mizoga haitakiwa kugusa ardhi. Kwa hiyo ilikuwa ni maumivu makubwa sana hata kwa ndugu kwamba hawaziki ndugu yao. Ilikuwa ni majonzi sana kuona ndugu yako anakufa juu ya msalaba. Ilikuwa ni maumivu makubwa sana, si jambo la kupendeza. Mbaya zaidi, huyu ndugu yako alitundikwa uchi, yani alitundikwa uchi bila nguo, bila kipande. Hii kipande cha Yesu kimewekwa tu sasa hivi, lakini ilikuwa ni uchi wa mnyama anakaa juu ya msalaba, na Yesu alitundikwa hivyo uchi juu ya msalaba. Ni maumivu, ni mateso, ni kudhalilishwa kwa hali ya juu sana. Na huyu mtu baada ya kupigwa vizuri, akawambwa vizuri, damu zimemtoka, aliwekwa katika mazingira kiasi kwamba hapumui vizuri, yaani ananyooshwa mikono hivi, hapumui vizuri. Kwa hiyo damu zinatoka taratibu na pumzi anaipata taratibu, anakufa taratibu sana. Ni maumivu ya hali ya juu sana. Wengi sasa, kutokana na maumivu hayo, kutokana na mateso hayo, walikata tamaa, wakaanza kutukana msalabani. Kwa hiyo wengi walikuwa hata wanategemea na Yesu afanye hivyo hivyo. Yalikuwa ni maumivu. Kwa hiyo watu walikuwa wanatukana, wale wezi walikuwa wanatoa matusi ya kila aina, kwa sababu ndio mwisho wa maisha yao. Sasa mkishaelewa hicho, naomba niwaambie sasa, Yesu Kristo huyu Mungu mtu, naye anakuja kutundikwa katika msalaba na kupitia madhira hayo hayo. Baada ya mashtaka ya uongo, Kristo anahukumiwa kifo, na kifo chake ni kifo hiki cha aibu, kifo cha msalaba, kama jambazi, kama mtu asiyestahili katika jamii. Nani mnazidi kuelewa? Huyu Kristo aliyefufua watu, Kristo aliyeponya wagonjwa, Kristo aliyelisha watu zaidi ya 5,000 anatundikwa msalabani kwa aibu kubwa sana. Aliyowafufua hawaonekani, viziwi aliyofanya wasikie hawaonekani, viwete aliyofanya watembee hawaonekani, mitume aliyokuwa nao hawaonekani, na wale aliyowalisha ndio wale wanapiga kelele, asulubiwe, asulubiwe, asulubiwe. Ni maumivu ya hali ya juu. Anaangalia, anakumbuka mengi, anawaza mengi katika ubinadamu wake, anaumia sana. Badala ya kutukana, yeye anasema Baba uwasamehe, Baba uwasamehe. Ni kinyume kabisa na kile ambacho kilikuwa kinadhaniwa. Akiwa uchi huyu anasema Baba uwasamehe, Baba uwasamehe. Baadaye anakufa, anazikwa, na siku ya tatu anafufuka. Mitume wanaanza kuelewa na kuona utofauti sasa wa dhana nzima ya msalaba, na hapo wanaanza kutoa elimu au kutangaza kwamba jamani, msalaba sio aibu, msalaba sio kushindwa, Msalaba ni nguvu. Mtume Paulo alitangaza sana hili na alitaka Wakristo kujitambulisha kupitia msalaba. Alisema sana Mtume Paulo kwamba msalaba sio aibu, msalaba sio alama ya kushindwa. Waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto ile sura ya kwanza aya ya 23 aliwaambia msalaba ni ishara na hekima ya Mungu, msalaba ni nguvu ya Mungu. Alihimiza Wakristo kujitoa maisha yao kwa ajili ya Yesu Kristo bila kuona aibu. Waraka wake kwa Galatia ile sura ya 2 aya ya 20. Lakini naomba niwaambie haikuwa rahisi bado. Tumeangalia mazingira yale, haikuwa rahisi kwa sababu Wakristo walioshika msalaba au kuonekana wanapiga ishara ya msalaba au kufuata teolojia ya msalaba huu walipitia mateso makali vile vile kama Yesu Kristo. Walinyanyaswa vile vile kama Yesu Kristo. Hivyo wengi waliogopa wakajificha, wakaogopa kutumia msalaba. Hivyo sasa, badala ya huu msalaba walifanya nini? Wengi walijitambulisha kwa alama ya samaki. Ndio maana wakati mwingine ukiona mavazi au wakati mwingine Ekaristi unaona samaki. Walijitambulisha kwa alama ya nini? Samaki. Nadhani nimeelewa hapo. Badala ya msalaba walitumia nini? Samaki, kwa sababu ni alama ambayo ilikuwa ni aibu. Wengine walitumia alama ya nanga. Alama ya nanga ile inakuja hivi alafu kama huku chini. Mavazi mengine mapadri naona yamechorwa hiyo alama, au makanisani kumechorwa hiyo alama. Alama ya nanga ikiwa na maana ya tumaini, ikiwa na maana kwamba watu wasife moyo, wawe na nguvu ya kusonga mbele na kumtangaza Kristo. Lakini sio kwa kutumia msalaba, ni kwa alama hizo, alama ya nanga. Ukiona hivyo watu wanajua hapa ni Wakristo. Wakristo wengine walitumia alama ya Kairos, herufi ya kwanza ya Kigiriki ya jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine ndio hapo unakuta mavazi yameandikwa P, alafu katikati yamechorwa hii alama ya X hivi. Ilikuwa ni alama inayoonyesha kwamba hawa ni Wakristo. Kama habari ndio hiyo, na Wakristo waliona aibu, na Wakristo waliona si vema kutangaza msalaba au kutukuza msalaba. Ilikuwaje sasa sikukuu hii inaadhimishwa na sisi tunautukuza msalaba? Naomba niwaambie, mateso dhidi ya Wakristo yaliendelea sana sana sana, lakini kila lenye mwanzo lina nini? Na mwisho. Nadhani mnaelewa hapa vizuri. Mtawala wa dola ya Kirumi Konstantino akiwa katika vita vikuu na Germanics ama mataifa mengine, ni vita ambavyo vilikuwa vinapelekea akiviangalia anajua kabisa hapa nashindwa. Baada ya kutafakari, huyu mtawala wa dola ya Kirumi alijua kabisa hii vita nashindwa, na hivyo alikuwa na mpango sasa, kwa sababu dola ilikuwa inaunganishwa na daraja, na alikuwa anajua nikivunja hii daraja hawa watu hawataingia kwangu. Akatafakari sana, avunje daraja, akubali kwamba hii vita nimeshindwa. Sasa kabla ya vita hivyo sasa, au akiwa katika tafakari hiyo, mwaka 312 katika mapigano yanaitwa Battle of Milvian Bridge, ndio maana nasema juu ya daraja, akiwa amelala na mawazo, alama, naomba niwaambie mkumbuke, alama ya msalaba wa Wakristo aliyokuwa anawatesa, aliyokuwa anawanyanyasa, ilimjia katika ndoto yake. Alipata maono hayo, na hiyo alama ilikuwa imeandikwa nini? Ilikuwa imeandikwa in hoc signo vinces, yaani in this sign you will conquer, ikiwa na maana kwamba kwa alama hii utashinda. Alama ya nini? Ya msalaba. Mfalme alikaa akatafakari, akaona labda ni uongo huu, labda haya ni maigizo, ni kitu ambacho sio kweli. Akalala tena, akapata maono yale yale yameandikwa kwa alama hii. Anaona msalaba wa Wakristo, inawaambia kwa alama hii utafanya nini? Utashinda. Asubuhi yake akasema hivi, naomba Mafarasi, magari yote, vifaa vyote vya kivita viwekwe alama ya msalaba. Kila mtu abebe alama ya msalaba, twende vitani. Naomba niwaambie ukweli, alishinda vita mapema sana sana. Na hapo akaona kuna nguvu ya nini? Nguvu ya. Aliporudi akatangaza sasa. Aliporudi baada ya ushindi akatangaza mambo makuu haya, naomba niwaambie kwamba hawa Wakristo niliyokuwa na watesa kuanzia sasa hivi wako huru. Niliyokuwa na wanyasa kuanzia sasa hivi wako nini? Huru. Ukristo ukaanza kutambulikana. Na akasema Ukristo ndiyo dini halisi na halali ya dola hii ya Kirumi. Akasema jambo lingine, mali zote zilizochukuliwa kutoka kwa hawa Wakristo zikawekwa kama mali ya dola, kuanzia sasa naomba zirudishwe. Mali zote zikarudishwa. Akatangaza pia kila mzazi mwenye mtoto ajue hivi, ikitokea mtoto au mama kajifungua ndani ya siku nane, ndani ya siku nane mtoto awe amebatizwa na kuwa Mkristo. Vinginevyo mama huyu au wazazi hawa watapata adhabu ya viboko 100 hadharani. Yalikuwa ni mapinduzi makubwa sana. Na akasema hivi, kila mtu katika dola yake awe na baba wa kiroho atakayemuongoza katika kumfuata Yesu Kristo. Watu wakashangaa, mfalme imekuwaje? Akasema mavazi ya kifalme yavaliwe na makasisi na maaskofu. Ndio maana unaona kazura, pete, sijui nini. Pete ilikuwa ni alama ambayo mfalme anaweka kama muhuri wake hivi. Akasema hapana, watavaa hawa. Akarudisha hadi, ndio maana akaona sasa maaskofu, padri tunavaa kama hivi. Ilikuwa ni kipindi hicho. Hiyo ni nguvu ya nini? Nguvu ya, nadhani nazidi kuelewa, si ndio? Mnaweza kuelewa hapo. Sasa tangia hapo Wakristo wakawa huru. Uhuru rasmi ukatangazwa katika kitu kimoja kinaitwa Edict of Milan mwaka 313, kwamba na akasema jamani, msalaba unaleta ushindi. Sasa naomba niwaambie, ili eneo alilosulubiwa Yesu Kristo pale Kalvari, kukatengenezwa au kukajengwa hekalu kubwa sana, basilika kubwa sana, ambalo likatabarukiwa likawekwa wakfu tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 335, tarehe 13 likawekwa wakfu kwamba hii ni sehemu takatifu vizuri kabisa. Kesho yake sasa, siku iliyofuata, msalaba halisi wa Yesu Kristo ukanyanyuliwa na watu wakashangilia. Watu wakasema haya, sasa huu msalaba halisi ulipatikana namna gani? Mama yake huyu mfalme alifanya ziara kuelekea Yerusalemu, ziara ya kutafuta msalaba halisi wa Yesu Kristo, na akafadhili na watu wengine kutafuta msalaba. Baada ya utafiti wa muda mrefu, alipata vipande vitatu vya msalaba, yaani magogo yale matatu yaliyokuwa yamesimamishwa kule Kalvari, yamesimamishwa hivi matatu yale, akayaona, kwa sababu mtumiwa alikuwa bebi msalaba uliowekwa hivi. Alikuwa anabeba kipande kimoja. Nakumbuka Yesu anabeba kipande, unashika hivi kile kipande kimoja tu, kile kingine utakikuta huko. Sasa wakakuta vile vipande vile vitatu, wakajikuta pale. Mtihani ukaja, je, ni upi msalaba halisi wa Yesu Kristo? Ikawa ni changamoto hapo. Inaelezwa kwamba wakasema okay, sawa, tuvichukue hivi vipande, tutaona huko mbele Mungu atajifunua. Bahati nzuri, mgonjwa mmoja alikuja katika safari ile, aliletwa pale. Huyo mama aliposhika misalaba mitatu, mmoja alipogusa akapona. Wakasema huu ndio msalaba halisi wa nani? Wa Yesu Kristo. Baadaye akasema hebu hapana, hebu tuendelee na safari. Njiani wakakutana na maiti inasafirishwa. Kwa hiyo makundi mawili, moja alibeba misalaba, lingine alibeba maiti. Wanasema maiti ikawa nzito sana. Watu wakasema kuna nini hapa? Ile msafara wa maiti ukasimama. Wakasema Tuchukue vipande tuweke juu ya jeneza. Wakaweka kipande cha kwanza, hamna kitu, cha pili hamna kitu. Wakaweka cha tatu, jeneza likatikisika, yule mtu akafufuka. Akasema huu ni msalaba halisi wa Yesu Kristo. Nazidi kuelewa, si ndio? Akasema okay, huu msalaba ni alama kumbe ya ufufuko, si alama ya kifo. Wakaendelea mbele. Sasa watu wakaanza kuchukua hiki kipande, wanaenda kuweka kwa wagonjwa hospitali. Wagonjwa wakawa wanapona, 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 wanapona. Msalaba ikaonekana ni alama ya uponyaji. Alama nini? Ya uponyaji. Baadaye hiki kipande kilianza sasa, kikawekwa mpaka Roma, kikafikishwa pale. Watu wakaanza kwenda pale kuabudu. Wenye matatizo wanaenda, wanaomba, wanasali. Wengine wakawa wanabusu kama tunafanya Ijumaa Kuu, lakini badala ya kubusu wakawa wanang'ata, wanaondoka na vipande. Badala ya kubusu, kwa sababu si ina nguvu, wanang'ata, wanaondoka na nini? Wakasema huu msalaba utaisha sasa, hebu tuweke katika kioo. Wakaujengea kioo. Ndio maana mpaka sasa hivi ukienda, msalaba huu una kioo, unaonekana, lakini kwa ndani ya nini? Ya kioo. Kwa sababu wengi walikuwa wanachukua vile vipande wanapeleka kuweka kwa wagonjwa wao, wanaweka kwa matatizo yao, wanafanikiwa. Sasa ndugu zangu katika Kristo, nadhani mmeelewa dhana nzima ya msalaba huu. Sasa msalaba ulioonekana kama ishara ya aibu, mateso, maumivu, ukapata maana mpya kuanzia hapo, ndio mpaka leo, ndio mpaka leo. Ile sehemu aliyosulubiwa Yesu, hekalu likajengwa, kikabarikiwa. Kesho yake huu msalaba halisi ukaonyeshwa. Ndio tunafanya hii sherehe ya kutukuka. Kwa hiyo hii sherehe inaangukia tarehe ya kuonyeshwa msalaba halisi wa Yesu Kristo katika sehemu ambapo kumejengwa hekalu ambapo Yesu Kristo mwenyewe alikufa. Msalaba ulioonekana ni alama ya mateso, aibu, maumivu, ukapata maana mpya ya ushindi, uponyaji, nguvu na hekima nani? Ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Ndio maana nasema, lakini hata sasa yatupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Yesu. Na msalaba wa Katoliki ambao tunaona fahari ni msalaba wenye Yesu Kristo, crucifix. Msalaba ambao una Yesu, sio misalaba hii isiyokuwa na Yesu. Msalaba ule ambao ni alama yetu ya ushindi. Hivyo tunapomnyanyua Yesu Kristo msalabani, tunanyanyua ushindi. Ndio maana tunafanya sikukuu. Tunapoangalia msalaba tunapata nguvu katika misalaba yetu inayotukabili. Lakini naomba niwaambie mpate kuelewa hiki, nataka nimalizie. Msalaba wa Kristo ulikuwa na neema, tumezisikia. Misalaba yetu mingi haina neema. Kwa sababu gani? Vuto chini, askofu huyu mwenyewe anasema kwa sababu misalaba mingi yetu ni ya kujitakia, kuto kujua, uzembe au kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini hatuna budi kuibeba hii misalaba huku tukimtazama nani? Yesu Kristo. Naomba niwaambie, tunahitaji pia na sisi kupata neema kupitia msalaba, na ndio halisi hivyo. Tunaweza kupata neema hiyo na sisi tukibeba misalaba ya watu wengine, tukibeba watu wengine nasi tunapata neema, kama Simoni wa Kirene alivyomsaidia Yesu. Nasi kwa sababu ya udhaifu wetu tunaweza tukasema ngoja tupate neema kupitia nini? Kupitia kuwasamehe wengine, kuwasaidia wahitaji, kuonyesha upendo, kuwa wakarimu, kuwa na muda, kutoa mali zetu kwa ajili ya wengine. Hapo na sisi tukiwasaidia wengine kubeba misalaba yao, na sisi tunapata neema, tunapata amani, japo na sisi na misalaba yetu vile vile. Mungu anatuangalia. Ni msalaba wa Yesu Kristo unatufundisha hivi, msalaba sio mwisho, ni mwanzo wa maisha mapya. Ndugu zangu, naomba niwaambie hicho, mnamkae nacho akilini. Mateso yetu, magumu yetu, maumivu yetu kwa sikukuu hii ya kutukua kwa msalaba, kubadilishe maana sasa. Tusiangalie tunaoyapitia kama mwisho, kama laana, kama mikosi, kama si Mungu katuacha. Hapana, tukaanza kunung'unika kama wana wa Israeli, bali itupe nguvu kwamba hakuna lenye mwanzo isiyokuwa nini.
Baada ya Ijumaa Kuu huja siku ya nini? Ya Pasaka. Tusije hata siku moja sisi kama Wakristo tukakata tamaa. Ndio maana tunasali katika kituo cha pili cha njia ya msalaba, tunasali hivi: E Yesu wangu mkarimu, sawa, mimi pia ninao msalaba wangu. Tunataja misalaba hii: jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, vishawishi, magonjwa na matatizo mengine ya maisha. Wajibu wangu kwa Mungu, kwa jirani, kwa umma na kwa kanisa. Hayo yote ni misalaba. Tunasali hii sala ili tupe moyo wa kusonga mbele. Tunasema, unipe ukarimu wako e Yesu, niyapokee bila kunung'unika, bila kuumia sana, na kuyabeba vema. Ndugu zangu, niwaombe leo tunapofanya sherehe ya kutukwa kwa msalaba, msalaba wa Yesu Kristo, msalaba wa Yesu Kristo ukupe nguvu ya kuelewa hivyo. Mungu na akubariki na akujalie kuelewa hivyo. Mungu akujalie baraka katika msalaba unaobeba. Mungu na akujalie neema katika msalaba unaobeba. Mungu na akujalie uponyaji katika msalaba unaobeba. Mungu na akujalie nguvu katika msalaba unaobeba katika safari yako ya maisha, ili siku zote Mungu atukuzwe nasi tupate utakatifu milele na milele. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.